Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwanza niwatakie nyote mlioko humu ndani Happy Men's Day.
Na wanaume ndo tuko wengi eh? Nee. Ah, sasa Diomi inawezekana kuna we kijana wewe. Ah, unaweka kila kitu wewe. Nyimbo ipige maviews milioni wewe.
Eti.
Watoto wazuri pia wewe. Eh, bwana, hebu tupunguzie kasi. Leta maneno mama.
So kama nilivyokuwa nasema, niwatakie siku yenu, siku iwe ya heri, lakini pia nipende kuwapa maua yenu.
No.
Nyinyi ni vichwa vya familia, wanaume wengi ni waongoza njia, lakini pia ni watu ambao ni decision makers. Unajua katika familia kukiwa kuna baba na mama wako pamoja, kwa familia ambazo unakuta ni nini ile familia iliyokamilika, baba mama na watoto.
Ne.
Sometimes unakuta mama kuna maamuzi anashindwa kuyafanya, lazima iwepo sauti ya baba itoe yale maamuzi. Kuna maamuzi mengine ni magumu sana kwa wanawake, hawezi kuyafanya, lakini akiwepo mwanaume fatherly figure inakuwa ni rahisi kwa maamuzi mengine kufanyika. Kwa hivyo nyinyi ni viongozi, nyinyi ni breadwinners. Naelewa baba anaamka asubuhi anaenda kuitafutia familia yake, hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba mwanaume atatafuta, unaelewa, kwa ajili ya familia yake. So tuwape tu maua yenu jamani, enjoyini siku yenu. Nyinyi ni watu muhimu, nyinyi ni viungo muhimu sana hapa duniani na mnahitajika kama wanaume, kama wame, kama mababa zetu, understand, kaka zetu, mtuongoze, mtuongoze, mtutetee, mtusupport, naelewa.
Nafurahi kwa kulitambua hilo. Okay.
Yeah, mna mchango mkubwa sana katika dunia hii na mpokee maua yenu kwa kweli.
I say ubarikiwe sana.
Maanake kuna watu wengine siku kama hii ndo wanaanza kuandika, yani baba, wengine mna raha kuwa na baba, mimi wa kwangu wewe niacha sijui nikiwa siku mbili. Jamani.
Sawa, kwa kipindi kirefu sasa tangu tuanze kukumbushana kuhusiana na umuhimu wa kushiriki katika zoezi zima la kupiga kuamini kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni wazi kwamba tuna kila sababu ya kukupongeza wewe ambaye uliojitokeza kwenye zoezi la kujiandikisha wiki chache zilizopita, na sasa hivi bado tayari tunasubiri tarehe 27 Novemba mwaka huu ili tuweze kupiga tiki.
Oh yeah.
Tunaelewana uzuri?
Oh yeah.
Sasa kama ulikuwa ufahamu, wacha nikujuze kwamba kuanzia ilikuwa tarehe 8 Novemba, wiki kadhaa zilizopita, ilikuwa ni siku ya uteuzi wa wagombea wa nafasi za serikali za mtaa. Lakini nafasi zile zilikuwa zinachukuliwa na baadhi ya watu, lakini uteuzi huo wa wagombea ulikwenda kuanzia tarehe 10 Novemba, ulikwenda mpaka tarehe 10 Novemba.
Oh yeah.
Alafu baadaye zikatoka nafasi za uwasilishaji wa pingamizi, na hii ilikuwa inawahusu wagombea ambao hawakuteuliwa au kutoridhishwa na uteuzi.
Oh yeah.
Hii ilianza tarehe 10 na itadumu mpaka ilidumu mpaka tarehe 13. Mnaelewa vizuri. Siku hizi za kuanzia tarehe hiyo 13 na kuendelea ni siku za kukata rufaa kwa wenye mapingamizi. Umeelewa vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini tarehe 14 ilikuwa ni wakati wa kuwasilisha ratiba rasmi za kampeni.
Oh yeah.
Sawa sawa, na tarehe 17 hapo juzi taarifa zote zilipelekwa kwa OCD wa maeneo husika. Halafu itakapofika tarehe 20 mpaka tarehe 26, though leo ni tarehe 20, right?
Oh yeah.
Leo 19 leo.
Leo 19, kesho ndo 20.
Leo 19, si ndio? Kesho 20. So kuanzia kesho mpaka tarehe 26 kutakuwa kuna zoezi la campaign sasa la wale wagombea kuanza kupiga porojo na mboyo nyingi, tuwasikilize tuone kama wanafaa, tuwape nafasi.
Anza kutupa sera.
Alafu tarehe 27 ndio zoezi zima la kuweza kupiga kura kwa kuweza kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Na hapa niko na Vanillah na Ibraah pia.
Bra.
Vanillah, ulijiandikishia wapi wewe kwenye daftari la uchaguzi huu mdogo?
Kimara.
Sogeza kamera nani eti kamera, sogeza mic vizuri bwana.
Basi inatosha. Mimi bwana nilimalizana na ile swala Kimara huko.
Okay. Aya, na umeisikiliza ratiba vizuri?
Ratiba hapa naona umenipa swadakta kabisa kwa sababu mambo ni mengi. Lakini mimi nashukuru pia kwa kuendelea kunidokeza hapa na pale kwa sababu wewe ni mfuatiliaji maarufu kabisa.
Mfuatiliaji maarufu bwana. Anyway, sawa bwana, hongera sana kwa ngoma yenu.
Ibraah vipi, amejiandikisha?
Na Ibraah nilikuwa nakuja kwake pia. Ibraah ameulizwa bwana, wewe umejiandikisha? Ah, Ibraah kwani anaelewa mama?
Tuko vizuri. Oya.
Mtu katoroka Mirembe kujiandikisha atawezaje?
Ah, kweli kabisa. Bwana, tuko na ndugu zetu hawa na kiukweli kama taifa tuko kwenye simanzi na majonzi makubwa sana kutokana na kile ambacho Kimetokea kwa ndugu zetu wa Kariakoo.
Yeah.
Taarifa tulizipata toka majuzi, na baada ya kuzipata taarifa tumeona juhudi za serikali, lakini pia hata juhudi za watu binafsi, watu wakishirikiana kwa pamoja kuhakikisha angalau wanaleta faraja na furaha kwa familia na watu ambao walipata hayo madhira.
Yeah.
Kuna watu ambao wamefariki kabisa, lakini kuna watu wengine bado wako chini wanaendelea kuokolewa, na kuna watu wengine wamepata majeruhi kwa sababu kuna mtu ameangukiwa na nondo, tofari na vitu kama vile pale.
Oh, yeah. Mm-hmm.
Kabla tujaenda kwenye ngoma yenu ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, ni nini unaweza ukazungumza kwa watu maarufu, celebrities tulionao Tanzania, kuweza kushiriki kwenye majanga na matukio kama yale ambayo yametokea Kariakoo?
Yeah. Kwanza kabisa nianze na pole kabla sijazungumzia ushiriki. Pole kwa familia zote ambazo zimeguswa au zimeathirika kwa namna moja au nyingine katika hili swala. Na kitu kingine pia, Watanzania wana umoja sana, nadhani wameona namna gani ambavyo watu wameendelea kushow love, wameendelea pia kufika eneo la tukio pia, wenye ambao wameweza kufika wamefika, wenye ambao wameweza kufanya chochote katika kusupport wamefanya. Kitu kizuri ni kwamba unajua kama Watanzania au hususan ni wasanii, kwa namna ambavyo umezungumzia, wasanii wengi sana wameshow kwamba wameheshimu na wame stop kufanya vitu vyao kwa muda kwa ajili ya kuangalia au kuangalia namna gani ambavyo pia wanaweza wakawa ni mmoja kati ya mchango katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa Kariakoo. Ukizungumzia labda niseme labda mimi nimeachia wimbo ulikuwa na siku mbili, nimeposti tu ile kuwapa taarifa watu wengine ambao walikuwa hawafahamu kuna nini kinaendelea, japo wanaweza wasifike au wasiwe na mchango wa aina yoyote, lakini hata maombi tu kikawa ni kitu ambacho kinasaidia watu wengine. Nimestop pia kupromote wimbo wangu for 3 days, siku tatu nipo tu Instagram pale nimeacha. Kwa hiyo namna gani ambavyo hili jambo limetugusa na ushiriki wa wasanii au mastaa pia umekuwa ni mzuri na ni mkubwa, kila mtu anaona ni kiasi gani hili swala limewaathiri Watanzania wenzetu.
Aise, kwa hicho ulichokizungumza Vanillah, Ibraah ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi yani wako on fire.
Yeah.
Yeah.
Zikitokeaga baadhi ya ngoma Ibraah kufanya remix ni kugusa, ni chap kwa haraka. Nakumbuka Don't Let Me Go ilivyohit na nini.
Mm. Mm.
Nilitegemea huenda ningeona umefanya wimbo wa maafa kama ambavyo wasanii wamekuwa wakifanya hivyo, lakini mpaka mwisho jana nimesikiliza ngoma ya Bando tu kuhusiana na majanga yaliyotokea Kariakoo.
MK.
Shida ni nini?
Kwanza kabisa mimi nianze kwa kusema pole pia kama alivyosema Vanillah, lakini ifahamike kwamba kile ni kitu ambacho sio cha mzaha mzaha. Unajua jambo likishaanza kuwa ni kubwa huko kwenye mitandao, unaweza ukalichukulia tu liko mtandaoni, lakini lipo kwenye mioyo ya watu.
Mm.
Na sio kila kitu unaweza kukaa mbele na kukizungumzia ambapo wewe unahitaji kukizungumzia.
Mm.
Kwangu mimi nimeliona ni kubwa zaidi na nimeliheshimu zaidi. Na ndio maana hata EP yangu ilitakiwa itoke ya piano, lakini nimeistop. Nimemwambia watu bana, i-cancel kwa sababu hivi vitu vile. Unajua mimi nimeishi sana Kariakoo.
Mm.
Mimi nimetoka mkoani, nimefika Kariakoo, nilikuwa naokota makopo yale ya CD na wana walikuwa wananisaidia 200 200 400 sometimes na nauli kurudi nyumbani.
Mm.
So ni kama familia yangu. Kwa ni kitu ambacho kimenigusa sana, lakini pia siwezi kusema naweza nikakaa nikalizungumzia kiundani zaidi kwa sababu huwezi kujua utawagusa vipi kwenye mioyo ya watu ambao wamepatwa na hicho kitu kilichowapata.
Mm.
Okay.
Katika hao waliopata maafa kuna yoyote labda ambayo ulikuwa unafahamiana naye ama
Naweza nikasema ni mitaa ile ambayo mimi nilikuwa napatikana sana, lakini mimi nilikuwa napatikana mtaa nini pale, mtaa hapa nini karibu na sasa kipindi
Ilikuwa mitaa gani?
Mshikishe?
kile kulikuwa ni nini, palikuwa ni Mkuki House, sijui ilikuwa ni nini ile. Sasa hivi imebadilika inaitwa China Plaza, kitu kama hicho.
China Plus.
Yeah, so kwa nyuma pale kwenye mabanda ya CD kule. So ni nyumbani kabisa naweza nikasema, lakini sio kila kitu unaweza ukakaa ukakizungumzia na mtu akafeel wewe umekizungumzia ambavyo yeye anakifeel.
Mm.
So yeah, nimeona bora likae hivyo lilivyokaa. Posti nimeposti, na kama itatokea basi nitajitahidi nitokee huko kwenye watu ambao wamefiwa, niende nikawape pole, itakuwa ni vizuri zaidi.
Na wai hujatokea labda Kariakoo, labda kama ambavyo celebrities wengine wametokea. Nimeona celebrities watatu wanne.
Kariakoo, nilipanga niende jana Kariakoo, lakini sasa walivyofikisha ule utaratibu wa kwamba serikali imeingilia kati, watu wanaokoa kwa njia hii hapa, so Nikasema kama serikali imeshafika kati kuokoa kwa njia hiyo, na maana kuna utaratibu sahihi wa kuingia pale ndani. Lakini pia nimeona pia kina Hassan Mwakinyo, akina Mzee wamefika, means like pana utaratibu ambao unaweza ukaingia ukafanya kitu chako.
Yeah.
So I think maybe tomorrow I can go there.
Vanillah, vipi kuhusu kufika pale? Bosi wako amefika pale?
Kitu kizuri ni kwamba bosi katuwakilisha vizuri kabisa sisi vijana wake. Lakini
Eti bosi katuwakilisha vizuri. Mimi nataka wewe.
sasa bosi kashawakilisha. Alafu sasa sisi kama vijana nadhani inaweza ikawa ni leo au kesho.
Okay.
Tunafuata ya.
Mtafika pale. Okay, jambo la kheri sana. Jamani, tulikuwa tunajaribu kuzungumza kile ambacho kimetokea Kariakoo, kwa sababu tunaamini ni janga la kitaifa, na mpaka jana Mheshimiwa Rais ametoa tena muda mwingine wa masaa 24 kwa ajili ya uokozi uendelee kufanyika pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka kujua ndugu zetu hawa wanalichukuliaje kama wasanii, kama celebrities. Kuna kitu kilikuja jana, watu wakawa wanahitaji Peter Msechu afanye jambo kwa sababu wamemzoea mara nyingi akifanya nyimbo za matukio haya kila yanapokuwa yanatokea.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwa muda huu watu hawajaona. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wakasema, bwana Peter Msechu uko wapi bwana, tumekuzoea kwenye hizi shughuli, huwa unafanya.
Yeah.
Lakini Peter Msechu inaonekana kama hakulichukulia vizuri, yani akaona kama kuna watu wanamuona yeye ni mtu ambaye kutoa ngoma kila majanga yanapokuwa yanatokea.
Yeah.
Nyie mkiwa kama wasanii mnaona ni mashabiki walikuwa wakimkumbusha wakiona kwamba waga anatoa faraja, au na nyie mnaiona kama huenda alikuwa yuko sahihi kwa kuona kwamba yeye sio tu msanii wa majanga yanapotokea, yeye kazi yake ni ana uwezo wa kufanya hicho anapojisikia?
Kwa upande wangu mimi, ukiona shabiki anakuambia hivyo iko mara mbili. Ni kwamba amekuzoea labda kwenye hiyo engo au alipendezwa na wewe ungekifanya hicho kitu. Lakini narudi tena kusema ili swala lilivyotokea, hichi kitu sio kidogo. Watu wengi wanakiongelea mtaani, wengine utawakuta mtaani wanaongea kama masiala. Waliangukiwa bwana. Tatizo hichi kitu ni kikubwa sana na limewagusa watu wengi.
Kabisa.
Kama nilivyorudi nikakwambia kwamba huwezi kutoka tu hapa ukazungumzia ambavyo wewe una feel.
Oh yeah.
Yaani inatakiwa pia na wewe uangalie, je, hichi kitu kina ukubwa kiasi gani, na kama naweza kuzungumza, naweza kuzungumza nini ambacho huenda kitaleta faraja, lakini sio kuleta kitu ambacho watu watakiweka kwenye picha tofauti. Yeah.
Bana, vizuri sana.
Yeah.
Vanillah, wimbo wako unafanya vizuri sana. Actually nilikuwa najaribu kutizama hapo una almost wiki moja. Kwanza
No, usiukuze. Una siku 6.
una siku 6.
Sasa ndio hiyo hiyo wiki jamani,
Sasa
Hapana, wiki na siku 7.
imebaki siku moja.
bwana.
Haijafikisha wiki.
Sasa ndio leo si ndio siku ya 7?
Vanillah. Sasa aliyekuwekea, ngoja tu nimwambie hapa kwenye YouTube channel yake ni 7 days ago.
Haya.
Nani alikupandia, nani ambaye alifanya uploading au wewe ndio ufuatilie?
Au wimbo ulienda kabla hujatolewa.
Kwa sababu hapa data
Okay,
Timu
zinakumbuka hapa.
leo ndo siku ya 7.
walichelewa kumpa taarifa. Timu walichelewa kumpa taarifa.
Leo ndo siku ya 7.
Kwa ana timu mbovu. Ndio anachokimaanisha Ibraah kwamba timu yake ni mbovu, sio? Hawampi taarifa kwamba na wimbo wako tumepandisha leo.
Kwani umesema imepita wiki? Unajua kupita, ngoja.
Nimesema una wiki.
Umesema ina wiki au imepita wiki?
Mimi nimesema ina wiki moja, of course. Nimesema ina wiki moja.
Au usibadilishe maneno.
Sawa.
Unaona sasa. Kumbe timu. Ibraah anasema shida timu.
Huyo ni mweu, huwezi kumuelewa.
Natamani kujua watu sasa hivi wanavyowaona ninyi mmewasilisha vizuri sana ile tamaduni ya kwamba kumbe artist tunaweza tukaungana kwa pamoja, tukashirikiana na tukatoa masuala ya utimu na utimu na tukafanya kazi na tukazipushi zikaenda.
Yeah.
Wakati ni wewe uliona kwamba huu wimbo unamfaa Ibraah, au ni kama Ibraah alivyokutana na Dayo kufanya zile kelele nyingi ukaona ngoja tukae humu tuoneshane, tunyoshane?
Kwanza kabisa sisi sio watu wa kelele. Na eti bwana Ibraah, sisi tuna ugomvi?
Hatuna ugomvi.
Basi. Kwa hiyo sisi hatuna ugomvi.
Wazee wenu wanaelewana.
Ni vijana wa Kitanzania tunafanya muziki.
Wazee sijui.
Mimi mwenyewe sijui.
Okay.
Kuhusiana na wao kutokuelewana au kuelewana watajua wenyewe.
Okay, lakini nyie mnaelewana.
Sisi hatuna ugomvi.
Mmekuwa marafiki kwa muda gani?
Mimi kikubwa niseme tu kitu kimoja. Wazee wamefanya vitu vingi sana. Lakini pia ukiachana kufanya vitu vingi, washachonga barabara zao, na sisi ni vijana tunakuja sasa hivi kwenye industry na tunahitaji kufanya makubwa zaidi. Mimi naamini sana kwenye ushirikiano kwa sababu kufanya kitu mwenyewe au kujitenga kwamba bwana mimi naweza kufanya mwenyewe, hakuna mtu atakataa kwamba unaweza kufanya. Kufanya utafanya, lakini mkifanya kwa pamoja inakuwa ni ubora zaidi kwa sababu mnaonekana ni vijana waelewa, mnajitambua wapi mnaelekea. Yeah.
Sure.
Mmekuwa na ukaribu kwa muda gani mpaka mkaamua sasa mwachie project kwa pamoja?
Mimi alinitumia nyimbo, sikuwahi kupiga naye story mchizi.
Kwa huyo hajawahi kuwa rafiki yako.
Huyu mwanangu hajawahi kuwa rafiki yangu.
Of course story zake sio story zangu.
Kwa hiyo
Na vitu
alituma nyimbo ya kwanza, nakumbuka alituma nyimbo ya kwanza, ilikuwa ya kwanza. Ilikuwa ya kwanza ndio hii.
ni
Wakati atoka kwenye show Mtwara akaniambia da, bana mimi nimekusikia humo mwanangu, unaleta uwana.
yeah, of course, ngoja nikwambie kitu.
Umeona?
Nimekusikia huyu.
Kwa hiyo nikasema sio kitu kibaya, nikamwambia mimi nitakurudia Vanillah. Kwa hiyo niko njiani tukapita tunasikiliza na meneja kwa kile kipindi na target yangu ilivyokaa, nikamwambia hapana. Sio kitu sahihi kutoa huu wimbo kwa muda huu. Tuangalie wimbo mwingine. Tukakutana siku nyingine studio, tukapiga piga story na vitu kadhaa. Wakanitumia nyimbo nyingine pia nikasikiliza. So kwa kuwa nilikuwa naipambania EP yangu nikasema hebu kidogo nijipe kama muda nimalizane na EP nirudi kwa bwana Vanillah.
Wewe.
Nikalikuta hapa siku nilokuja na nani? Na Dayo, nikalikuta hapa nasikia Vanillah umekuja hapa umenikandia, ni mimi nimekataa collab, sitaki tena.
Na dai. Yeah, of course aliniambia mimi mwenyewe binafsi.
Sasa cha kwanza niseme.
Na declare interest kama Vanillah uliniambia kwamba bwana huyu jamaa kama anazugazuga hivi, yani kama anakuogopa.
Unajua ilikuwaje?
Namuogopa Vanillah.
Ilikuwa hivi. Ngoja nikwambie. Unajua ilikuwaje? Ni kwamba yani watu walikuwa washaitaka sana hiyo collab. Na mimi sikuwa na hiana kufanya hivyo kwa sababu mashabiki zangu na wapenzi wa muziki wanahitaji hii collaboration. Nakumbuka kuna mtu atakuwa aliniuliza vipi collab? Nikasema mimi nishamalizana naye, nishamtumia goma, yeye analukaluka. Kwa hiyo mimi
Uliniambia anakuogopa.
Namuogopa Vanillah.
Vanillah usema anakuogopa kwenye face, yani anajua kabisa Vanillah ni mbaya.
Of course wanajua kabisa mimi nikiwekaga verse kwanza lazima msanii aje ahangaike sana, lazima aje aumize kichwa sana.
Ni hatari.
Kwa hiyo hivyo.
Mimi siongeagi sana. Mimi wanamuaga mashabiki kwa sababu mimi nafanyaga kwa ajili yao. Kwa mashabiki ndio wanaamua.
Mara nani kati yenu alifuta verse mara mbili mara tatu?
Kijana karudia sana. Karudia sana. Yaani hiyo iko wazi.
Mimi sijarudia verse. Mimi sijarudia verse.
Okay.
Najaribu kumkumbusha. Sijarudia verse. Nilichorudia kufanya ni vocal. Hata kama hata ukisikiliza ile nyimbo,
Kurudia ni kurudia.
Okay.
hata ukisikiliza ile nyimbo. Na nilikuwa narudia mstari huu mmoja, ule wa kwanza.
Mtu anarudia vocal mara 5.
Siku hizi mjini mapenzi pesa, kwa sababu nilikuwa nausikia kama haukai kwenye flavor ya muziki.
Umepayuka, yani umepayuka.
Right? And mimi najua muziki mzuri bro, kwa sababu mimi always mimi na create hit. Yaani mimi natengeneza hit. Yaani ukikutana nayo ni cha moto.
Maana yake Vanillah tengenezi hiti.
Anazo wapi?
Au unamsemea?
Kwani Momo Vanillah na hiti ngapi?
Unamsemea.
Anazo bwana.
Anazo.
Mimi na hiti nyingi kaka.
Anajitahidi.
Mimi na hiti nyingi. Kijana wangu mimi na hiti nyingi.
Lakini mi napenda chemistry iliyopo kati ya hao wawili kwa sababu this is not the first time tunaona chemistry. Hata video zao zilizoko mtandaoni unaona kabisa hawa watu wana chemistry.
Wewe.
Ningependa tu kufahamu, kabla hamjatoa hii ngoma, mlijua kabisa kwamba mashabiki watareact kwamba oh, Konde Gang na Kings Music wameamua kuungana, ama mlijua kwamba positive tu zitakuja kutoka kwa mashabiki?
Of course sio kitu kidogo, kwa sababu ukizungumzia Konde Music, ukizungumzia Kings ni lebo kubwa, Konde Music ni lebo kubwa. Kwa vijana wao wanapokutana lazima kuwe kidogo kuna kashikashi ya mashabiki kuvutana vutana, lakini pia watu kutafuta nani kafanya vizuri zaidi, lakini pia kuangalia je, muziki waliotoa vijana wetu ambao tunawashabikia, je ni safari au ni wanatuletea mzaa mzaa, kwa sababu watu hawataki mzaa,
Watu wanaondoka.
Watu wanataka vyuma.
watu wanataka kuondoka.
Kwa ile siku moja kama ya pili wimbo umewekwa Audiomack ukapiga stream milioni.
Yeah.
Yeah.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea kwako wewe au kwa muziki?
Yaani haijawahi kutokea Tanzania.
Acha bwana.
Hilo liko wazi. Hakuna msanii ameweza kufanya hivyo.
Ibraah na yeye kuna kipindi alipiga 1 million per day kwenye wimbo ni Dharau.
Mimi ngoja nikwambie.
Mimi sikupiga pade, nilipiga 2 hours.
Wewe ulipiga masaa mawili milioni.
Yeah.
Kwa rekodi, ngoja nikukumbushe, kwa rekodi za ngoja.
Twende wewe leta maneno.
Kwa rekodi za charts Tanzania zinasema kwamba ni kwa mara ya kwanza hilo jambo, kwa rekodi za charts ambao ndo wao
Kwa rekodi za chat.
Kwa mara ya kwanza mwaka
wanafuatilia kwa mara ya kwanza
Amna kwa Tanzania kwa
huu ama
kwa Tanzania.
sababu wimbo umefanya vizuri sana. Wimbo ni mkubwa.
Yeah, yeah, sure.
Umepokelewa vizuri Audiomack. Leo nikimwona mtu anakuja hapa na complain eti kwa nini hii nyimbo imekimbia hivi haraka? Mimi niko na followers 2 million point 3 sasa hivi inaenda kama sio 2, right?
Wapi?
Instagram.
Kwenye Instagram, lakini niko na subscribers wengi wa kutosha.
Ah, okay.
Kwa sioni tatizo hiyo nyimbo kufanya hivyo, hata kama ingefanya lisali moja, kwa sababu hao watu mimi ninao, yani huo mtaji niko nao ndani.
Na pia support ya watu ambao wameupokea, watu wengi sana wamesupport ule wimbo siku ya kwanza unatoka.
So no.
Watu wengi sana wameshare kwenye page zao. Kwa hiyo ukiangalia ni Watanzania wangapi ambao waliposti kazi ile na wana followers wangapi, na ukizungumzia pia wapenzi wa muziki ni wangapi Tanzania, ukiacha hivyo tu sio Tanzania pia. Yaani East Africa, Africa pia ilikuwa inatizama hicho kitu, unajua. Kila aliye share, kila aliye support ana mashabiki zake wengi. Kwa hiyo ukizungumzia milioni 1 mimi naona kama ni namba fulani hivi ambayo ilitakiwe.
Lakini pia watu wanachotakiwa kuelewa ni kwamba wanatakiwa waelewe kwamba muziki wetu wa Bongo Flava umekuwa zaidi, sio kama tunajisikiliza tu wenyewe wa Tanzania. Yaani muziki wetu huko mbali sana. Hicho ndo watu ambacho hawakijui.
Oh yeah.
Nawakumbusha tu kwamba sijazoea, imetrendi China, watu hawajui Kiswahili wala Kiingereza. Unajua ndo China ndo sehemu ambayo ukifika hata kama unajua Kiingereza inabidi umtafute Mchina ambaye anajua Kiingereza, ni wachache.
No.
Lakini
Ah, na usema kwamba uliwasiliana na Donieni akawa anakupa taarifa.
Donieni anasema goma linamuumiza sana. Sasa imagine unazungumzia milioni 1.
Na huyu ndo Vanillah alituambia alianza kujua Kiingereza kabla ya kujua Kiswahili.
Tani sana.
Na wakati huo najua Kiingereza, nilikuwa najua Kisukuma peke yake. Yaani Kiswahili sikijui, najua Kisukuma nikajua Kiingereza kwanza.
Mama, hebu zungumzeni hapa, nahitaji hizi dakika ambazo tunamalizia sasa hizi tubadilishe lugha. Mimi nitakuwa mkalimani.
Aha. So do you plan to do other projects with Ibraah?
Yeah, of course. He's doing good and he's a great artist, so I would like to do so.
Okay.
Yeah.
And do you have any featuring music maybe, or you want to collaborate with any artists apart from the artists from Tanzania?
Yeah, of course. And I have so many projects with artists from outside the country.
Okay.
I'm talking about Africa, you know?
Okay. Okay.
So it's just a matter of time so that people gonna listen to the jams, hot, hot hits from Vanillah. They call me Spanner right now.
Bana, Momo alikuwa anamuuliza Vanillah, amemuuliza hapa kuna project nyingine inakuja kuifanya na Ibraah, anasema Ibraah ni msanii mkubwa, kwa hiyo
Yeah. I like that. I like that, bro. Thank you so
Yeah, man.
alafu anaambiwa bwana, vipi umefikiria kufanya kazi na wasanii wengine nje ya Afrika?
much, man.
Anasema bwana, hivyo vitu watu wasubirie kwa sababu yeye ni spana sasa hivi. Sasa haya, malizia, tunamalizia, tuna dakika zetu mbili hapa, haina shida.
Mimi nina jambo bana. Of course, na mkiifanya hii Ibraah pamoja na Vanillah mtakuwa mmeniheshimisha sana.
Waya.
Mimi nahisi natamani kuwasikia kwenye EP moja, yani Vanillah pamoja na Ibraah.
Yep.
Yani nadhani baada ya kuwasikia kwenye Hakunaga nimetamani kuwasikia tena kwenye nyimbo nyingine na nyingine na nyingine.
Yeah.
Tatizo nitamkuza sana, atakuwa mkubwa sana.
Kwa hiyo natamani sana kuwasikia pamoja kwenye kama ka EP hivyo unajua zile.
Alafu vijana wakishakuwa wapokeagi simu kwa
Yani ngoja nikwambie, ngoja nimuulize kitu. Wewe ni mkubwa kuliko mfalme?
Nani?
Wewe ni mkubwa kuliko mfalme?
Ibraah.
Sasa mfalme si ni mali yake.
Mwacheni kijana.
Uwanja wao leo tunaachia watambe.
Dishi lishaanza kuyumba, mwacheni.
Ah, okay, kweli. Anyway, sawa bana, nimepata taarifa umepata nafasi ya kwenda kuperform ni Great Africa.
Glitch.
Yeah.
Toa vyombo vya taarifa vilivyokupa.
Yeah.
Mimi sasa si ndio mambo yangu hayo.
Si ndio chombo chenyewe jamani?
Au uelewi kama hii ni journalism and mass communication.
Haya, sawa, endelea, endelea, endelea.
Yeah.
Umepata nafasi hiyo, of which tulikuwa tunalilia pia wasanii wengine kuweza kuipata hiyo nafasi japo kwa dakika moja, kwa sababu naona majuzi kati amekwenda Jaiva, ameua
Yeah.
Yeah.
sana, performance fulani heavy, classic, epic, yani hatari sana.
Yeah. Yeah.
Amewahi kwenda Zuchu, amewahi kwenda Nandi pia, noma sana.
Nandi.
This time around nasikia Kobongo na umepata nafasi moja ambayo nataka kujua umepataje hiyo nafasi, yani walikucheki wao au wewe uliomba? Lakini pia unaenda kuifanya lini na ngoma gani ambayo umechagua kuweza kuifanya?
Nadhani walitucheki kwa sababu muziki wetu sasa hivi uko unafanya vizuri, lakini sasa hivi ukimzungumzia Ibraah Tanzania unazungumzia msanii ambaye yani ukitoka mtaa huu, mtaa wa pili unamsikia, mtaa wa tatu unamsikia, mtaa wa nne hapo utasikia kidogo majirani, mtaa wa sita utamsikia Ibraah analia tena. Kwa ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia nimetoa kazi mfululizo. Kwenye dashboard yangu tuko vizuri kwa waliona ni kijana ambaye anajitahidi, anafanya kazi vizuri, yuko katika ubora. Wakawasiliana na distribution Distribution ambayo nafanya nayo kazi, likafika ofisini tukalijadili na naenda kuifanya leo. I think panapo majaliwa nikitoka hapa nitakuwa naelekea hapo kutimiza wajibu wangu kwa mashabiki zangu, kwenda kufanya kitu ambacho naamini kitawafurahisha mashabiki zangu wengi. So yeah.
Okay.
Yeah.
Anyway bana, sawa bana, imebidi tupige story. Kuna lolote ambalo lilonalo Vanillah kwenye project hii ama Tony, japo kwa nusu sekunde nusu sekunde, ambacho nitakwambia Watanzania kuhusiana na project yako na ambacho kinafuata?
Cha kwanza ambacho naweza nikawaambia, kwanza asanteni kwa namna ambavyo mmeniheshimisha au mmetuheshimisha kwa vile ambavyo mpaka sasa hivi kiukweli namba zinaendelea kuongea vizuri, lakini mnaendelea kuweka wimbo kwenye trend za charts tofauti tofauti za muziki. Kwa hiyo ni kitu kizuri, asanteni sana. Kitu ambacho naweza nikawaambia ambao pengine walikuwa busy na mambo ya mengi mengi, unajua mambo ni, mji una mambo mengi sana. Wimbo unaitwa Hakunaga, unapatikana kwenye DSP zote na uko YouTube pale kuna chupa moja la kuuzia TV.
Oh yeah.
Na niwaambie tu kwa wauzaji wa television, wauzaji wa TV, hii ndio video ya kuuzia TV. Ogopa matapeli.
Noma sana bana, tulikuwa na Vanillah kutoka Kings Music, tulikuwa pia na IBRAAH kutoka Konde Music Worldwide bana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.